Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba serikali imetoa matokeo ya chembechembe nasaba au ukipenda DNA kwa miili 21 iliyotolewa katika shule ya Hillside Endarasha. Hii ni kufuatia mkasa wa moto wiki mbili zilizopita. Mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor amesema kuwa miili yote imelingana na sampuli zilizokusanywa kutoka kwa wazazi. Serikali sasa imeanza shughuli ya kuwasiliana na wazazi kwa ajili ya maandalizi ya maziko, na wanafunzi hao 21 watazikwa wiki ijayo baada ya ibada ya wafu itakayofanyika Mweiga, kaunti ya Nyeri.
They were able to match the samples which were obtained from the bodies of the victims and samples which were obtained from the parents. We are now in a process of contacting the relatives. We have a team made up of DCI and Red Cross and counselors so that we can have them come and reunite with their loved ones as we are preparing for the next process of assisting them in the way they are going to bury the bodies.